Pokea sifa na heshima Bwana. Tunakuheshimu, tunakutukuza, hatuna mwingine kama wewe. Uwepo wako ukatande mahali hapa kwa jina la Yesu, ukaharibu kazi za shetani kwa jina la Yesu, ukavunje na kuharibu kazi za ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru, amen. Na kila mmoja wetu aseme amen. Mnaweza kukaa uweponi mwa Bwana. Hallelujah.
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 Glory to God. Mungu awabariki sana waimbaji wetu. Mungu awabariki, tunawapenda. Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wanasikia uwepo wa Mungu asubuhi ya leo? Hallelujah. Biblia inasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lake, yeye yuko katikati yao. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa nini anakuwa katikati yao? Ili ajidhihirishe kwao, ili ajionyeshe kwao, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa wale wamchao. Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana ni furaha kuwa mcha Mungu, na unaweza ukafunuliwa kwa neema. Unaweza usijue, lakini unapoendelea kutembea na Mungu unagundua ya kwamba kuna faida kumjua Mungu. Ziko faida za kumjua Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ziko faida za kukaa na Mungu. Ziko faida za kusikia sauti yake. Ziko faida za kuguswa na yeye. Hauwezi kuguswa na yeye ukawa vile vile kama ulivyokuwa. Hauwezi kuguswa na yeye ukawa vile vile. Haleluya. Kwa maana akikugusa na kubadilisha, akikugusa na kuponya, akikugusa na kufungua.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapokuja nyumbani mwa Bwana, mwambie Bwana niguse.
Mm.
Amen.
Amen.
Amen. Karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Tunafurahi kumwona kila mmoja wenu. Kuna mtu yeyote ana ushuhuda? Tuanzie hapo kwanza. Mtu yeyote ana ushuhuda? You have a testimony? You want to testify? Makuu ya Mungu aliyokutendea. Hallelujah. Amen. Tutaanza na mama hapa. Hallelujah.
Hallelujah.
Asante Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasema aliye na mwana ana ushuhuda.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati mwingine tunaogopa kushuhudia kwa sababu akili zetu zimejaa watu watasemaje. Huwa wanasema tu. Ukishuhudia, usiposhuhudia wanasema tu. Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
That's for me or for Jesus?
Jesus.
That amen is for me or for Jesus?
For Jesus.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen. Amen. My name is Susan. People call me Mama Susan.
Amen.
I am born again. I love Jesus. He's my everything. My everything. He's the air I breathe. Amen.
Amen.
I say everything.
Amen. Someone. Amen.
Amen. Okay. I've been here, like, this is my fourth time to be in this church. I got attacked by evil spirits. I don't know where they came from. And I was in June. In June. And as I pray and pray and pray, I could hear a voice. I think they were demons, because it was not my voice. I could hear them saying their crowns from my ex-husband. And they will speak and speak and speak all things like they have shrines in my ex-husband's village or wherever he came from. And they could speak and speak and say there are shrines, they pray in shrines, they have a god or whatever they call them, called Barem, and he would speak and speak and speak. And I was so scared. I was so scared. And they would say, we want to kill you. We want to kill you. We're going to kill you. And I couldn't speak. Like they'll do my mouth like that.
And I couldn't speak. They were all in my mouth and in my stomach, in my chest. I could feel my chest so heavy, so heavy. And I was crying and crying to God. I didn't know what to do. And I would pray and pray and pray and pray and pray and pray. And I would bob and bob and bob and bob and bob. Like some of them were coming out, I don't know. And I talked to Beatrice. She's the one who introduced me to my mom and my dad. And I came to them and I talked to them and they delivered me. Some of them went out and not all of them. And then on Saturday, I came, she gave me an appointment to come on Saturday. And I was here like almost 5 hours. Thank you.
Glory to God. Glory to the Most High God.
Hallelujah. Hallelujah.
And they were casting them out, and they were like, we were 50 demons in her and we want to kill her. But I think they were saying, we can't kill her. She's praying, praying, praying. We cannot kill her. And I could feel like my mouth, my tongue, like I had like 5 tongues. I couldn't even talk. Sometimes I talk and I can't say the whole word. Like I'll say, Jesus, Jesus. I can't say like Jesus. And I was scared. I was really scared. I was telling people to pray for me. I called from my other church. I called one of my friends and she prayed for me. And she told me she had seen a grave. They have already dug a grave for me. And she was like, don't worry. Because already she had given me a prophecy that God has given me a long, long life. So I was standing on that word, and I'm still standing on that word. Because God is not a man that he will lie. He cannot lie.
Hallelujah.
He's faithful. He's faithful.
Yes.
He has never failed to be faithful. And I'm standing on that word. I cannot die. I'll live for a long, long life. I'll see my grand, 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 grandchildren. In Jesus' name.
Hallelujah. Hallelujah.
So I still have some of them. They haven't left, but I'm trusting God. I'm trusting God because I know He has something in my life and they want to block that. And I cannot, not when I'm alive. I'm not going to die. I am declaring that every day. I'm not going to die. I'll live and see the goodness of God in my life and my family and my church.
Hallelujah. Yes.
Wherever He wants me to be, I will. And I declare, I always declare, I will, when I get that power, because I know God is going to give me power, I'll cast these demons one by one, not only in me, in other people.
In the name of Jesus. Amen.
In other people. Because He has told us that we will heal the sick, we will raise the dead. Not only pastors, all of us, we are children of God.
Yes.
All of us. Don't say it's only the pastor who can deliver you. You can also deliver. You can also heal the sick. Get the boldness. I'm still getting there to get that boldness. Yes, amen.
Amen. Amen.
I want to just thank God. I want to give him all the glory for what he is doing in my life and my family and these people. I'm so
Hallelujah.
Thank you, Mama. Thank you, Daddy. Thank you so much. Thank you so much. Mama, thank you so much. I love you. I love you, Mama. I love you. No, no.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. I need more here.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ambaye anaendelea kuwagusa watu. So tulianza na mama, I hope kila mtu anasikia Kiswahili, si ndio?
Yeah.
Amen.
Yeah.
Tulianza na mama wakati nguvu ya Mungu imeshuka, mama akawa ameonyesha kwamba kumbe ana mapepo, na tukapata muda wa kumwombea kwa kifupi, akawa ana mapepo 50. Tukatumia masaa ya kutosha na siku tofauti mpaka yakaondoka 45.
Amen.
Haleluya. Mpaka mara ya mwisho 45 yalikuwa yameondoka, yamebakia matano, mmoja wapo anajiita shetani.
Hallelujah.
Na So kwa kifupi hiyo ikaisha, and then mwingine tena nisimtaje jina, atakapopenda mwenyewe atashuhudia, akawa ana 30. Naye tukapata nafasi ya kumwombea yote 30, yote yakatoka. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ameomba ashuhudie, si nimkaribishe ashuhudie. Okay, so anasema siku nyingine, aliniambia asubuhi hapa anaomba ashuhudie, lakini nafikiri anafanya siku nyingine. Na namshukuru Mungu sana. Baada huyo wa pili, then akawepo watatu tena ambaye bado tunaendelea kumwombea. Tumekuwa naye jana hapa. Yeye mapepo yanasema yako mengi, hataki kusema yako mangapi, yako mengi. Tulianza juzi, haikutosha, tukarudi tena jana tukaendelea, na Bwana anaendelea kumfungua, ana afadhali sana, lakini bado kazi haijakamilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hebu niwasikie tena, Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tumpe Mungu makofi kwa sababu ya kazi anayoifanya.
Amen.
Haleluya. Naona makofi bado hayajakolea. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya. Kwa sababu muda unakimbia, Jumapili ijayo tutakuwa na nafasi tena ya kushuhudia, kwa sababu muda unakimbia, lakini Mungu anafanya mambo makubwa na Mungu anakusudia kuwaponya wengi. Nataka kusema hili kwa ninyi ambao mko hapa ndani, hata kwa wale ambao mnanisikiliza kwa Facebook, kama unaweza kuja Columbus, unahisi umelogwa, una mapepo, una vitu vinakusumbua mwilini, unashindwa kuelewa, wakati mwingine labda kuna mambo yanatokea nyumbani mwako, mwilini mwako kuna vitu vinafanyika, unashangaa. Kuna uwezekano umelogwa, kuna uwezekano umevamiwa na mapepo, na Bwana Yesu jina lake bado linatenda kazi.
Hallelujah.
Haleluya! Hebu makofi kwa Yesu tena, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa sababu ya muda tutakwenda kumtolea Mungu sadaka, tutakwenda kumtolea Mungu sadaka. Wewe ambaye uko Facebook Live, tunakukaribisha uweze kumtolea Mungu sadaka, na kila mmoja mahali hapa ndani, hebu jiandae tumtolee Mungu sadaka, na baada ya kumtolea Mungu sadaka tuweze kulisikia neno la Mungu asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtolee Mungu sadaka. Napenda ujue ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye kuna mengi sana ya kumshukuru, mengi sana ya kumshukuru, kwa sababu hashindwi na jambo.
Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna sadaka unamtolea Mungu kumshukuru kwa sababu ya matendo yake makuu. Kuna sadaka unatoa kwa sababu ya kumpa Mungu fungo la kumi. Nataka niseme kitu kimoja kwa wale wote mnaonisikiliza hapa ndani na kwenye Facebook Live. Kuna watu wanamuibia Mungu fungo la kumi. Narudia tena, kuna watu wanamuibia Mungu fungo la kumi. Na Biblia inasema mnaniibia. Yesu anasema, Mungu anazungumza anasema mnaniibia. Unajua ujanja ujanja ni kitu hatari sana. Usifanye ujanja ujanja kwenye fungo la kumi. Mhubiri mmoja mkubwa sana nilikuwa namsikiliza jana, akasema hivi, ukigundua una rafiki anamuibia Mungu, hatoi sadaka na hatoi fungu la kumi, anasema mkimbie, kwa sababu anaweza kaendelea na hiyo tabia mwezi wa kwanza mpaka mwaka wa kwanza, lakini kuna siku moja Mungu atasema enough is enough, yani inatosha. Kwa hiyo nakutia moyo, kama unaliamini neno, kama unaiheshimu Biblia, kama unamuogopa Mungu, wewe unanisikiliza Facebook na wewe ambaye uko hapa, kama unamuogopa Mungu, haujaacha kumuogopa Mungu, muheshimu kwa mali zako, muheshimu kwa mali zako, muheshimu kwa matoleo, muheshimu kwa matoleo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chombo kinapita hapo, halafu nitapenda niwaombe baada ya kumaliza tuweze kusimama tumtolee Mungu sadaka asubuhi ya leo. Glory to Jesus. Karibuni mbele, karibuni mbele. Naomba kila mmoja asimame, kila mmoja asimame. Naomba funike macho yako kwa kumheshimu Mungu, Funika macho kwa kumheshimu Mungu tupate kuomba kwa ajili ya sadaka. Nitamwomba mzee wa kanisa Gladys apate kuomba.
Tuombe. Asante Baba, asante kwa uzima, asante kwa afya njema asubuhi ya leo. Wengi wanaogopa ugonjwa wa COVID, lakini sisi umetupa ujasiri wa kuja nyumbani mwako, tunakushukuru. We are not taking anything for granted. We thank you for this morning, my God, my King. We appreciate for who you are. Tunashukuru kwa gift ya life umetupa tena kubreathe asubuhi ya leo, kusimama na akili njema na afya njema na familia zetu. Baba, tunakushukuru Mungu wetu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakusujudu asubuhi ya leo. Wewe uliyesema, bring all the tithe and offering to our house so your house can be full, so we shall lack in nothing, my God, my King. Wewe uliyesema matoleo ni part ya kuworship Baba, tunakuworship na matoleo yetu. Tunaomba uyatakase Baba, takasa sadaka hii, ioshe kwa damu ya Yesu, my God, my King. Takasa Baba, watu wako wamekuletea kazi za mikono yao Baba, tunakushukuru kwa kuwabariki kupitia sadaka hii. Wabariki, wakumbuke Baba, wafungulie milango ya blessing zaidi na zaidi, my God, my King. Ulisema tufungue milango ya mbinguni na ukifungua hakuna anaweza kufunga. Baba, wafungulie milango ya baraka sasa katika jina la Yesu. Tunamkemea yule muovu anayeiba, tunamkemea yule muovu anayezuia baraka za watu wako Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, my God, my King. Wafungulie milango Baba kupitia sadaka hii, wanaoumwa uwaponye, wanaohitaji waume uwape, wanaohitaji wake uwape, kupitia sadaka hii waponye magonjwa ya kimwili na kiroho Baba, katika jina la Yesu. Walinde na magonjwa na uovu aina yote na ajali Baba, tunakushukuru. Abariki hata wale ambao kuwa nacho asubuhi ya leo, wabariki ili next time waweze kukutolea Baba, wakumbuke na wao katika jina la Yesu. Baba, kumbuka financial za nyumba hii, kila concern, kila need ya nyumba hii Baba, gusa watu wako waweze kutoa mahitaji ya nyumba hii Baba. Oh my God, my King, I pray that you bless in this house until we don't have room to put in, my God, my King. Lord, we thank you. We believe in your word and your promises, oh God. You are not a man that you lie. When you say you use your word and you pray that it shall come to pass, because you are not a man that you lie. In Jesus' name, amen.
Amen.
Tunaweza kukaa. Haleluya.
Hallelujah.
Ninawashukuru sana kwa sadaka zenu, kila mmoja wenu. Mungu awabariki sana. Elder Gladys, kuna mtu anatoa sadaka? Elder Gladys, kuna mtu anataka kutoa sadaka? Mungu awabariki sana na muendelee hivyo hivyo kumpenda Mungu na kumheshimu Mungu kwa matoleo yako, maana ndivyo Mungu ameahidi na ndivyo alivyoweka utaratibu wa kutubariki. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu asubuhi hii ameweza kujikazana kabisa kuweza kuja nyumbani mwa Bwana. Nikutie moyo, kila Jumapili asubuhi huwa tunaanza na maombi hapa ndani. Tunaanza na maombi. Kuna vitu vingine hauhitaji kusubiri vikutokee ndipo uweze kuomba. Kuomba ndio ufumbuzi wa matatizo yote yote. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu wale unaoweza. Jumapili saa 5 kamili huwa tunaanza maombi hapa ndani, na wengine wanafika mapema kidogo. Jitie moyo, njoo tuombe siku ya Jumapili asubuhi. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kumuona kaka yangu pale Josias, Mungu akubariki sana, unatutia moyo, Mungu akubariki sana. Nafurahi pia kuwaona wote, tuna wageni pale nyuma. Mungu akubariki, punga mkono. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu jamani. Nashukuru Mungu sana kwa ajili pia ya wote ambao mmeweza kuja nyumbani mwa Bwana. Mungu awabariki nyote, na asante kwa wote ambao wanatutembelea asubuhi ya leo. Tunakwenda kulisikia neno la Mungu asubuhi ya leo, neno ambalo Bwana alianza kuzungumza na sisi tangu siku ya Jumapili iliyopita kuhusu kulijua vazi ulilovalishwa. Ni neno la muhimu sana ya kwamba mavazi tunavalishwa katika ulimwengu wa roho na hatujui. Mama atakwenda kuleta ujumbe huu, Pastor Nnunu. Ninaomba tumpigie Mungu makofi wakati Pastor Nnunu anakuja hapa mbele kulileta neno ambalo Bwana amempa kusema na kanisa lake. Makofi kwa Yesu, makofi na vigelegele, vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafurahi kumuona kila mmoja wenu nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Kila mmoja wenu ana thamani mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Kuna kusudi la maisha yako, lipo kusudi jema kwa ajili ya maisha yako. Kuna kusudi katika kila jambo. Kuna kusudi la kila mmoja wenu. Wakati mwingine tunaishi na tunasahau kama kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Kwa nini hatujafa? Kwa sababu kuna kusudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hilo kusudi ulilo nalo, Bwana alilo nalo juu ya maisha yako, ndio yule mwovu analipinga lile kusudi. Yule mwovu anapinga kusudi la kimungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima na wewe ujue kupigana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Na mwanadamu alivyoumbwa, wakati mwingine huwa hatujui tunataka nini, kwa sababu Mungu akitupa huwa tunasahau tulichopewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Viko vitu vingi sana ambavyo Mungu ametupatia ambavyo baadaye tunazoea, kwa sababu wanadamu tuna mazoea. Na ninamuomba Mungu ya kwamba kila mmoja wenu aweze kusikia neno ambalo Roho anayaambia mataifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wanadamu tuna mazoea mbalimbali ambayo ni ya hatari. Wenye chakula wakati mwingine hawana appetite,
Hmm.
na wenye appetite wakati mwingine hawawezi kula. Nitaanza tena, wenye chakula wakati mwingine hawana appetite, hawana hamu ya kula, na wenye appetite wakati mwingine hawana chakula. Wenye majumba ya kifahari wakati mwingine wanakosa usingizi, na wenye usingizi wa kutosha hawana pa kulala.
Mm.
Wagonjwa mahututi wanaomba uzima, na wapo walio wazima ambao wanajiua. Unasikia? Kwa hiyo mwanadamu unaweza ukapewa kitu, ukikizoea unakidharau.
Kweli kabisa. Jesus.
Na kile ambacho wewe unacho mwingine anaweza kuwa anakitamani na yuko kwenye maombi ya kufunga ili aweze kukipata.
Yes. Jesus.
Kuna wengine ni wagumba, wanalilia watoto, wengine wanatoa mimba na kuua watoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo kuanzia hapo anza kujichunguza mwenyewe. Ni kitu gani ambacho zamani ulikuwa unamuomba Mungu amekupa umekizoea?
Mungu wangu.
Unaweza ukazoea uzima ulionao, unaweza ukazoea afya ulionayo mpaka ikiguswa.
Jesus. My God.
Unaweza ukazoea amani ya ndoa yako, unaweza ukazoea vitu vingi sana. Mwanamke uliye naye leo, inawezekana wengine wanalia wangempata, wewe umemzoea tayari.
Ndio.
Mm.
Jesus.
Haleluya,
Hallelujah.
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Usizoee vitu kwenye maisha yako.
My God. Ndio.
Waliokuwa karibu na wewe kesho hawatakuwa karibu na wewe.
Ndio.
Usizoee maisha, usizoee mume, usizoee mke, usimzoee baba, usimzoee mama.
Jesus. My God. Ndio.
Kuna siku wataondoka.
Yes.
Kwa hiyo usimzoee Mungu pia, ukafikiri leo itakuwa kama jana.
Ndio.
Nilikuwa najifunza baadhi ya vitu vinavyofanya Mkristo anavamiwa na mapepo, na baadhi ya vitu ambavyo vinafanya watu wakipata mapepo hayataki kutoka. Unajua kuna kitu kinaitwa laana. Laana unaweza ukaipata ukiwa ndani ya Mungu usipokuwa mwangalifu.
Ndio.
Kuna vitu unavigusa, kuna vitu unasema vinaweka laana juu yako, vinaruhusu mlango wa mapepo, unaingiliwa na mapepo. Halabosatadabahashahe. Lakini tumeshaambiwa ya kwamba waliookoka hawawezi kupata mapepo. Unaweza ukapata mapepo, kuna mlango umeingia.
Mm.
Kuna mlango ametumia kuingia. Kuna mlango ametumia kuingia. Na wengine ni attack za adui. Lakini ukijikuta umekuwa attacked, lazima uweze kuomba sana ukiwa mwenyewe.
Ndio.
Lazima unajua, sikiliza, that's why inakuja ile part ya kunena kwa lugha. Najua sio wote wanaonena kwa lugha, lakini kunena kwa lugha ni kwa muhimu, kwa sababu kuna possess your mind. Unajua kuna kuwa possessed na mapepo, na mapepo kukusumbua yakiwa nje.
Mm.
Tarudia tena. Kuna mapepo kukusumbua yakiwa ndani yako, na kuna mapepo yanayokusumbua yakiwa nje yako.
Mm.
Moja ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana Ambapo kanisa la leo halijui ni kunena kwa lugha. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo wale wanaonena nena saa ingine wanaonekana kama akili zao haziko vizuri. Lakini I'm telling you, hallelujah. Tamani karama za Roho zote tisa. Tamani. Biblia inasema tamani, usichallenge, usiseme haiwezekani, oh sio no. Kuna gumu litakupata, alafu utamhitaji anene na kwa lugha aje kukuwekea mikono. Unasikia Bwana, kuna kila kitu kiko katika eneo lake.
Jesus.
Mm.
Kuna mambo ya kimungu yanahitajika kwenye maisha yako. Wewe endelea kuishi tu, utajua kama unavihitaji. Haleluya. Kwa hiyo unaposikia mambo ya Roho Mtakatifu, muombe Mungu ujazo wa Roho Mtakatifu, usichukulie juu juu.
Hallelujah.
Haleluya, usichukulie juu juu ujazo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Ninawaomba watu wa Mungu, ninawasihi msichukulie juu juu ujazo wa Roho Mtakatifu. Usifurahi tu kwa sababu mke wako anaomba sana. Kuna muda utakuja na wewe utahitaji kuomba. Maombi sio ya mke wako tu, ndugu zanguni. Mke anaweza akaondolewa ukahitaji kuomba. I'm telling you people of God, and I don't know why I'm saying this, lakini nakufungua macho leo. Usitegemee tu maombi ya mama yako ukafikiri maombi ya mama yako atakupeleka mbinguni. Wakati tunaoishi ni wakati wa kuamua. Usitegemee tu maombi ya mume wako, usitegemee tu maombi ya mke wako. Huu wakati tunaishi ni zama zingine. Si unaona rais aliyeingia ni mwingine. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha in the spiritual realm things zimechange, things zimeshift.
Hey. Hey.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Usiishi tu vile vile, umtolei Mungu sadaka, umtolei Mungu zaka, usiendelee kuishi hivyo.
Hatari.
Ni hatari kwa maisha yako. Jiwekee akiba ya kesho. Jiwekee akiba ya kesho. Mwanadamu anajuaga leo tu, hajui ya kesho. Sadaka na tithe ni akiba ya kesho. Akiba ya kesho. Nakwambieni akiba ya kesho.
Yes.
Saidia yatima na wajane ni akiba ya kesho.
Ora Baba.
Saidia wasiojiweza ni akiba ya kesho. Ukiwa huko Marekani una ndugu Afrika una matatizo, wasaidie, ni akiba yako ya kesho. Kwa maana tujui kesho vimefichwa vitu gani.
Ndio.
Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mwingine tunajiangalia hivi tulivyo, hivi tunavaa, hivi tunatembea, mwendo labda una sura nzuri, lakini Biblia inasema yote ni majani, yote yanapita, na kwa sababu yanapita hauwezi kuyategemea, huwezi kuyafanya ndio kinga yako.
Ndio.
Amelaaniwa hamtegemee mwanadamu na kumfanya kinga yake. Nalifanya watu wengi kuwa kinga yangu mpaka siku ile nilipopita kwenye moto.
Ndio.
Nalifanya vitu vingi kuwa tegemeo langu mpaka siku nilipopitishwa kwenye moto. Kuna moto mwingine unapita mama yako hawezi kusaidia. Kuna moto mwingine unapita mume wako hawezi kusaidia.
Kabisa.
Kuna vitu unaweza ukasingiziwa.
Kabisa.
Kuna joho unaweza kuvalishwa. Anayeweza kufua ni Mungu peke yake. Haleluya. Kuna joho linaitwa joho la magomvi.
Mungu wangu. Jesus.
Kila unakopita unachukiwa, haujasema chochote. Kila unakopita yule, unaona yule, lile ni vazi umevalishwa. Lile ni vazi umevalishwa, lazima ulivue, lazima ulivue.
Mm. Kwa jina la Yesu.
Kuna mavazi ya kikahaba.
Mm.
Kwa hiyo wewe kama sio kahaba, ukivaa vazi la kikahaba, watu wanafikiri wewe ni kahaba.
Ndio.
Hilo vazi la nje sasa, kuvaa kwako kuna kuintroduce. Nataka kuwafundisha nguvu ya vazi la kimungu alilokuvalisha. Ujue nguvu ya lile vazi. Ukilijua nguvu ya lile vazi, utakuwa mwangalifu kuliweka madoadoa. Biblia inasema watakatifu wamevalishwa vazi. Shetani anakutambua wewe kwa lile vazi. Kuna mavazi ya namna mbalimbali. Wengine wana mavazi, wengine. Hallelujah.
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 Glory to God.
Hallelujah.
Mungu atakwenda kuwabariki asubuhi ya leo.
Amen.
Mungu hayuko hapa kukuhukumu au kukuonyesha udhaifu wako.
Mm.
Yuko hapa kukuonyesha your strength.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your strength ambayo huijui.
Ah.
Adui usiyemjua atakuangamiza. Lakini kuna vitu vya kimungu ukijua unavyo vinakusaidia.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Glory to the Most High God.
Yes, God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asante Yesu mwema. Mmeona? Unaweza ukawa na kitu usijue kama unacho, na wakati mwingine ukiwa nacho unakizoea. Nchi za amani wanakuwa wanazoea amani, kwa hiyo wanatishiana machafuko, na nchi zenye vita zinaogopa vita.
Kwa nini? Kwa sababu wameshapitia vita, hawavitaki vita tena.
Ndio.
Mwenye nafasi ya kusoma ambaye wazazi wake wanaweza kumsomesha hataki kwenda shule. Lakini kuna mwingine ni maamuma, hana jinsi ya kwenda shule. Anamwambia Mungu, ukinipatia sponsor wa kunipeleka shule mie baba nitasoma masomo yote. Lakini kuna mwingine analipiwa shule, hataki kwenda shule. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa mwanadamu hautoshekaji bandugu. Na ndio maana inabidi ujue udhaifu wako. Ukiujua udhaifu wako ndio umejua nguvu zako.
Ndio.
Samsoni alijua tu nguvu zake. Alijua vazi la nguvu zake toka amezaliwa. Pastor Doni, Samsoni alikuwa na nguvu.
Jesus.
Kwa hiyo hakuwahi kujua kutokuwa na nguvu ni nini. Kwa sababu toka ametoka tumboni mwa mama yake yuko na nguvu.
My God. Ndio.
Kwa hiyo hata pale ambapo Bwana alimwambia ya kwamba uwe mwangalifu na wanawake wasio wa kwenu. Biblia inasema ya kwamba hakulala tu na Delaila, alianza kulala na mwingine, akalala na mwingine. Delaila alikuwa ni wa mbali sana. Unajua, unapokuwa unaendelea kufanya vitu ambavyo Mungu amekukataza, halafu upate consequences, shetani anakuonyesha kama vitu vyote viko sawa tu.
My God.
Mm-mm.
Kuna vitu vibaya unaweza ukavifanya, halafu usipate fimbo wala usionywe wala usipate laana. Unajiambia tu niko sawa. Hauko sawa, kuna shimo amekuchimbia, nataka udumbukie, na ghafla ukidumbukia hutaweza kutoka.
Hey, Jesus.
Mm.
Kwa hiyo tunapokuwa tunatembea watu wa Mungu, tunagusa hiki kibaya, tunafanya hiki kibaya, na uko salama, unasema tu niko salama. Hauko salama. Haleluya. Kuna mtego amekuwekea ili aweze kukumaliza.
Hallelujah. Jesus.
Jesus.
Nimejifunza kitu kimoja. Kila wito wa mtu aliyoitiwa unakuwa na discipline. The discipline of your calling. Lazima uwe na discipline na calling ulioitiwa. Lazima uwe na nidhamu na wito ulioitiwa.
Ndio.
Inawezekana mwingine wito wake kuna vitu ameambiwa asifanye. Si unajua Biblia inasema ya kwamba kila wito mtu aliyoitiwa imekuwa attached na vitu gani afanye na vitu gani asifanye. Tunasema kama wokovu hauna sheria, ni kweli, lakini asiwadanganye mtu, kuna sheria ya Mungu. Biblia inasema ukishika sheria yangu na kutii.
Ndio.
Haiwezekani utembee na Mungu usishike sheria ya Mungu.
Ndio.
Unasema ni free free, hakuna freedom bila sheria.
Ndio.
I'm telling you, hakuna freedom bila sheria. Kama tunapenda kuikala Marekani leo kwa sababu sheria za Marekani zinafanya kazi. Mtu hawezi kuja tu kukuua tu asiende jela.
Ndio.
Afrika mtu anakuua na anakimbia.
Ndio.
Tunapenda kuikala Amerika juu sheria ziko zinafanya kazi. Kwa hiyo unapokuwa unamfuata Mungu, basi kudanganya waseme kama Mungu anaga sheria.
Ndio.
Kama unaweza kufanya vitu vyote, vitu vya sheria, unamtreat Mungu kama sasa sheria wako, hauwezi fanya vile.
Ndio.
Lazima ujue sheria Mungu alizokuwekea pamoja na wito aliokuitia.
Mm.
Wito aliokuitia ni kitu cha muhimu sana. Wito aliokuitia amekuwekea na disciplines zake. Kuna mchungaji mwingine ameambiwa na Bwana, wewe lazima kila wiki ufunge siku 3, ndio huduma yako itaweza kufanya kazi. Unaenda kuikala na mapasta wengine wanasema si hata tufungaji, lakini nguvu ya Mungu inatembea. Unaviacha vile Mungu amekwambia, unafuata wao. Kuna discipline katika kila calling. Na kwa sababu kuna discipline katika kila calling, watu hawatakagi discipline. Unakuwa discipline, una discipline shuleni kwa sababu unajua nisipopata hii degree nitakuwa masikini. Kwa hiyo unakuwa na discipline. Mungu anawataka watu ambao watashika discipline ya kimungu. Si unajua kitu kimoja, ukiamka asubuhi Bwana akakwambia leo ufunge, unasikia kabisa Roho Mtakatifu anakuambia ufunge. Ukikula ile siku kwako wewe ni dhambi.
Mm-hmm.
Kwa mtu mwingine aliyekula sio dhambi. Tunasomaga Biblia, tunashika sheria zile za kwenye Biblia. Ukifanya hivi ni dhambi, ukizini ni dhambi, ukifanya hivi ni dhambi. Roho Mtakatifu akija ndani yako anaanza kuongea na wewe. Usifanye hivyo, usiende hapo, usiguse kile, yule usimfuate, yule yuko under curse. Ukienda chini yake unakuwa na laana. Wangapi wanajua kuna wachungaji wenye laana ambao ukikaa chini yake laana yake inakufuata? Lakini hatufundishwagi hivyo vitu. Tunasema kila mtu ni mchungaji. Hapana, haiwezekani kuwa everybody is the American Embassy na American Embassy, American country haikugundui. Ili uweze kuwa Ambassador wa Marekani Tanzania. You have to work in American Embassy. Unataka kuniambia kila makanisa yaliyoko duniani yote ni embassy ya Mungu? Haiwezekani. Hallelujah somebody. Kuna makamada bashekebakatabaha ikabahasata. Kuna makanisa ambayo ni embassy, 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 embassy ya Mungu. Jesus. Kuna makanisa ambayo ni embassy. Hallelujah.
Hallelujah.
Halabasia. Mungu atuguse leo. Mungu aguse fahamu zetu leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunaongelea vazi ambalo Bwana ametuvalisha. Asante Mwokozi. Tulijifunza wiki iliyopita, ili uweze kumgundua polisi anakuwaga na vazi. Mtu yoyote aje tu barabarani akakusimamisha. Lakini tu ukiona vazi la polisi na ile taa imeanza kuwaka, unajua nimesimamishwa na mtu wa authority. Hauwezi kwenda mahakamani mtu yoyote akakujaji. Jaji anavaa koti la jaji, anavaa na ile kofia, akiingia unajua ni jaji. Ukiwa na kesi umfuati mtu yoyote, unatafuta wakili. Na mimi lazima niwe na lawyer. Lawyer wa nini? Anakuwakilisha. Lawyer ana vazi lake mahakamani. Makimu anakuuliza umekuja na lawyer? Mwingine anasema mimi sijakuja naye. Hawakubali kukuhukumu wewe kama huna nani, huna wakili. Wanaita wakili wa government. Msaidie huyu, msaidie, asije akatuletea maneno. Nasikia ile habari. Utaratibu ulioko duniani ni utaratibu uliotoka mbinguni. Kwa hiyo kama Mungu anaweza kukuvalisha vazi, na shetani anaweza kukuvalisha vazi vile vile. Haleluya somebody. Biblia inasema ya kwamba palikuwa na mgonjwa mmoja ambaye alikuwa ni kiwete. Biblia inasema ya kwamba alikuwa ameteguka, amekuwa kiwete. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia njoo.
Yes.
Akasimama. Baada ya kusimama akavua mavazi yake akayatupa. Kwa nini aliyatupa? Kwa sababu yale mavazi yanajulikana kwa ukiwete. Haleluya.
Jesus.
Yale mavazi yalikuwa na connection na ukiwete wake. Haleluya somebody. Biblia inasema ya kwamba akamponya mwingine, akamwambia beba godoro lako na uende.
Hey.
Yule mtu akaenda akatupa lile godoro, kwa sababu lile godoro lilikuwa na connection na magonjwa yake. Haleluya. Wewe unajua ni kitu gani kina connection na magonjwa ulionayo wewe?
Hey.
Halabarabasakatabahalaba hilalabasikarioshaya. Glory, hallelujah, glory.
Oya mandiaba.
Hey, hey. Moto umewaka leo.
Hallelujah.
Moto umewaka.
Hey.
Moto ni kazi ya Yesu.
Hey.
Moto ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kuwasha moto ndani ya watakatifu, kuwakumbusha kwamba amewavalisha mavazi ya thamani, kukukumbusha kwamba una nguvu na uweza.
Yes.
Jesus.
Get up.
Yesu mwema.
Get up.
Hallelujah. Glory to God.
Jesus.
Yesu wetu mwema. Twende tukasome Zakaria 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Na huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake, akasema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvalisha mavazi ya thamani nyingi. Hapa tunaona ya kwamba huyu alikuwa ni nani? Ni priest, alikuwa ni kuhani. Inawezekanaje kuhani ukavaa mavazi machafu? Inawezekanaje kuhani ukavaa mavazi machafu? Na alipokuwa amesogelea uwepo wa Bwana, uweponi mwa Bwana, Biblia inasema ya kwamba wakamvua zile nguo zenye uchafu. Walipomvua zile nguo zenye uchafu, Biblia inasema zikaondoka na uovu wake. Kwa hiyo uovu unaofanya unaweza kwa kuvalisha koti bila wewe kujua. Ubaya unaokuwa unautenda wa sirini na hadharani unaweza kukuvalisha koti katika ulimwengu wa roho bila wewe kujua. Kwa hiyo unaposogea katika uwepo wa Mungu, Mungu anatamani kukuvua lile vazi, hawezi kukuvalisha vazi la utakatifu. Haleluya.
Hallelujah.
Twende tusome Marko 10:49 mpaka 50. Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka. Akainuka, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Haleluya! Kwa hiyo tunajiona kwamba kuna vazi ambayo shetani anapenda kutuvalisha, na hilo vazi shetani akikuvalisha, kuna vitu fulani ukienda somewhere vinashindwa kufanya kazi katika ulimwengu wa roho. Unaenda kwenda katika ulimwengu wa roho, lazima uanze kujitakasa, uanze kuvua mavazi machafu. Lakini shetani anapenda kutuonyesha kwamba vazi tulilofaa ni sawa sawa tu la kawaida. Tunakumbushwa kwamba wafalme huwa wanakuwa na mavazi. Akivaa vazi la kifalme hauwezi kumtikisa. Biblia inasema ya kwamba siku moja mfalme mmoja alikuwa amelewa. Baada ya kulewa, ilikuwa siku ya birthday yake, mtoto wake akawa amemchezea baba yake. Alipokuwa amemchezea baba yake, baba yake akasema, kitu gani chochote utakachoniomba nitakupatia. Yule mtoto akaenda wapi? Kwa mama yake kumuuliza mama yake, baba ameniomba chochote kile nitaomba atanipatia. Mama yake akamwambia, umuombe Yohana Mbatizaji, umuombe kichwa chake.
Kichwa chake.
Tunaona jinsi ambavyo kila rank ina vazi. Thank you Jesus, asante Yesu. Nisikilize kwa makini sana. Kila rank in the spirit ina vazi lake. Rank ni nini in Swahili?
Madaraja.
Rank.
Cheo.
Cheo. Kila cheo katika roho kina vazi lake. Tarudia tena. Kuna rank, kuna vyeo katika roho. Tumeokoka wote lakini hatuko the same. We don't have the same rank.
Kabisa.
Ranks. Kuna waliopita vitu majaribu magumu wanakuwa na rank ya juu. Kuna wale ambao wana scars za Yesu, wana chapa za Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokufa, mama alipofufuka, ili kuwaonyesha wanafunzi wake kama yeye ni Yesu, aliwaonyesha nini? Alama za misumari. Kwa hiyo kuna vitu unapitia maishani, sio tu unapitia kwa sababu tu unapitia tu. Unahitaji hizo scars hizo unapokwenda kutembea na Mungu, unapoendelea kutembea na Mungu. Haya. Unapopita pembeni ya shetani anaona scars. Umeteswa kwa ajili ya Yesu, umepigwa kwa ajili ya Yesu, umetukanwa kwa ajili ya Yesu, umebeba mkoba wa Yesu. Mimi najua nimebeba mkoba. Si unajua kuna wale waliobeba mkoba wa uchawi, mama mchawi, bibi mchawi na mchawi. Sisi tumebeba ukoba wa utumishi. Baba alikuwa mtumishi, babu alikuwa ni mtumishi. Kwa hiyo utumishi ni mkoba. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. Hallelujah. Na nipende nisipende, lazima nibebe mkoba Bwana, kwa maana waliotangulia waliniambia hiko kadabakasataya, endelea kubeba mkoba rando kosa paya.
Hallelujah.
Hallelujah, somebody. Lazima ujue ya kwamba umebeba mkoba wa Yesu, na ule mkoba ule uko na vazi lake. Brother Josias, I love you, say do. You remember your dad. Hallelujah. Watoto wachungaji wanajua mateso ya wachungaji. Hallelujah.
Hallelujah.
Asante Yesu. Nataka tujifunze. Tulijifunza kwamba Samueli akafariki. So First Samuel 28 verse 3 up to 8. Basi Samueli alikuwa amekufa dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemuombolezea na kumzika huko Rama. Mstari wa 4. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko. Mstari wa 5. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, Sauli akaogopa sana. Mfalme alipoona majeshi ya Wafilisti akaogopa sana. Kwa nini? Kwa sababu mfalme alikuwa anaongozwa na nabii Samueli, na hapa Samueli alikuwa amefariki. Kwa hiyo Sauli, mfalme Sauli alipoona Samueli amefariki na majeshi yanakuja, Biblia mstari wa 5. 1 Samuel 28 verse 5. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa, moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipomuuliza Bwana, Mungu hakumjibu. Mstari wa 6, thank you. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, wafanyeje? Adui zao wamewazunguka. Mungu hakumjibu kwa ndoto wala kwa uri wala kwa manabii. Wangapi wanajua ya kwamba wafalme walikuwa wanavaa majoho, na yale majoho walikuwa wamevalishwa na Mungu mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo huyu ufalme wake alivalishwa na Mungu mwenyewe. Lakini ilifikia sehemu, kwa sababu ya jinsi anavyotembea na Mungu, ikafikia sehemu ambayo Sauli alifariki, Samueli alifariki, ikabidi sasa yeye asikie kutoka kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba Mungu hakumuongelesha. Twende mstari wa 7. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo la utambuzi, nitafutieni mchawi, nitafutieni mtu mwenye anaweza akaniambia vitu, lakini sio kwa Mungu wa mbinguni, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Mstari wa 8, basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine. Kwa nini? Ilibidi avue vazi la kifalme, avae vazi lingine linalofanana na mganga wa kienyeji, linalofanana na mchawi, ili mchawi akimuona aweze kumwambia yale ambayo Sauli anataka kusikia. Unasikia ile habari?
Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo tulijifunza wiki iliyopita. Thank you Jesus. Mnakumbuka eh?
Ndio.
Amen, amen. Sasa kuna vazi ukiokoka Mungu anakuvalisha vazi la utakatifu ambalo Mungu akikuona na shetani akikuona, najua kama wewe ni wa Mungu. Walipomuudhi Mungu, Adamu na Eva, unajua walifanya nini? Walijikuta hawana mavazi. Lile vazi lilokuwa linawafunika la kimungu lilianguka, wakajikuta hawana vazi. Na Mungu alipoangalia kuona hawana vazi, akawatafutia ngozi waweze kuvaa. Kwa hiyo vazi unalovalishwa katika ulimwengu wa mwili au katika ulimwengu wa roho, lakini mara nyingi vazi linaanza katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho linaleta manifestation in the natural realm, kwa sababu mtoto akiwa ni wa president, ile ni vazi.
Ndio.
Kila fasi anaenda unasema mtoto wa president. Babako akiwa na utajiri, kila unakoenda wanasema mtoto wa tajiri. Ni nini? Ni nguo umevalishwa, lakini wewe ulioni, lakini linafanya kazi. Kwa hiyo sasa twende tukaangalie mavazi ya kishetani ambayo unaweza ukavalishwa bila wewe kujua.
Ndio.
Kuna mavazi ya magonjwa, Pastor Doni.
Ndio.
Kuna uchawi wa aina mbalimbali. Kuna uchawi kama wa aina 7 hivi.
Ndio.
Kuna uchawi mwingine, Pastor Donis, ni uchawi wa mafarakano.
Jesus.
Kwa hiyo mafarakano yaishi. Wewe unafikiri kitu kidogo tu.
Ndio.
Lile ni vazi wanajaribu kukuvalisha.
Ndio.
Kuna vazi la magonjwa. Alafu kuna vazi lingine unaweza ukavalishwa ghafla ukamwona mke wako ni mbaya au mume wako ni mbaya.
Ndio.
Yule yule ambaye ulimpenda, ulikuwa tayari kufa kwa ajili yake, leo sio mzuri kwa sababu kuna vazi wewe. Kuna kitu.
Jesus. Mungu tusaidie.
Kuna vazi anaweza kavalishwa mchungaji wako. The same pastor you used to love and cherish, leo anakuwa adui. Kwani kwa sababu katikati yenu kuna barrier, kuna kitu kimewekwa. Kuna kipindi tulikipitia, kipindi kigumu sana kwenye hili kanisa. Bwana akasema nasi kupitia mtumishi mmoja wa Mungu, akasema hebu nendeni kwenda kwenye madhabahu yenu. Tukaenda kwenye madhabahu mimi na Pastor Donis, ilikuwa ni katikati ya wiki. Akasema hebu simama madhabahuni. Tukasimama kwenye, come on, come on baby, go stand right there. Hallelujah.
Mm.
Haboshatabakataya balabosa. Nabii akasema hebu simameni madhabahuni kwenu. Yuko Afrika huyo nabii, hajui mambo yanayoendelea hapa. Akasema hebu simama. Akasema unajua madhabahu yenu kuna watu waliwachawika na walifanya mambo yasieleweke. Mkiwa mnahubiri injili watu wanaelewa vitu vingine. Kwa hiyo waliweka barrier, barrier, barrier ili watu wasiweze kuelewa kile ambacho Bwana anasema na mataifa. Lakini siku moja tulikuja, akasema vua vazi la hilo la kanisa, vazi chafu mlilovalishwa, livue,
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Vazi la Mungu lililovalishwa hakuna awezaye kulichafua isipokuwa we mwenyewe,
My God.
isipokuwa we mwenyewe. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Danieli 3 mstari wa 19 inasema kwamba Danieli, Meshach, Shadrach na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto. Walipotupwa kwenye tanuru la moto, sababu ya wao kutupwa kwenye tanuru la moto ilikuwa walikataa kuabudu miungu mingine.
Mingine.
Ndio.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba mfalme akasema wakamateni na mwatupe. Kwanza aliwapa muda wa kujielezea. Wakamwambia mfalme, sisi hatuta bow down hata kama Mungu wetu hatatuokoa. Unaona, sisi kila tukiomba Mungu tunataka Mungu atuokoe. Usipookolewa tu na Mungu, anasema yule ni pasteri wa uongo, mbona Mungu hakumsaidia? Bongo yenu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza asikuokoe na ila za yule adui ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa wale wamchao. Haleluya. Biblia inasema wakawakamata wakawatupa kwenye moto.
Oh, Rama Mandala.
Wale waliotupa kwenye moto, Biblia inasema ya kwamba waliungua. Yaani moto ulikuwa ni 7 times, waliuzidisha mara 7, wakasahau kama namba 7 ni namba ya Mungu mwenyewe. Anasema alifanya kazi siku 6, siku ya 7 akakaa chini akapumzika. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba wakawatupa.
Yes.
Walipowatupa, wale waliotupa wakafa. Mfalme akaangalia akasema, nilitupa.
Watatu.
Three.
Akaanza kuhesabu ndani ya moto, anahesabu 2, 3, 4, 4.
Yeah.
Akawaita wenzake, hivi nyinyi mnaona wangapi mle? Mungu ashaanza kuharibu mahesabu sasa hapo. Anza kucheza na watu ambao wako so educated. Anza kucheza na mind yako na logic za mind yako. Hallelujah. Anacheza na madaktari, anacheza.
Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wako wangapi?
Wanne.
Akasema wako 4. Tuliwatupa wangapi?
Watatu.
Tuliwatupa 3. Sasa vilikuwa
Mm.
Akasema hebu watoeni kwanza. Mathematics ya Mungu hizo. Wanasema heavenly mathematics.
Jesus.
Akasema alipowatoa wako 3. Walikuwa 4. Wako 3. Walipoangalia mavazi yao hayakuungua.
Wala hata moshi.
Mm.
Hey, Jesus.
Oh, kuna moto unaweza kupitia mavazi yako yakang'aa.
Hey. Jesus.
Baada ya kuungua.
Baadaye ya kuungua ukatoka mavazi yameng'aa. Hey, hallelujah. Walikuwa wajui kama wewe ndo yule. Ulipotoka wamesema amepita ule moto. Huyu ni wa ukweli ukweli huyu. Hakuna vya feki hapa. Hakuna feki karabasataya.
Jesus. My God, my God. Glory to God.
Ile ni kweli ile. Wameitwa wale. Wamewekewa alama na Mungu.
Yo.
Wamewekewa chapa ya Mungu. Kama wale waliokuwa na mashetani wamewekewa 6 6 6 6. Na wewe kuna alama ya Mungu umewekewa. Shetani ataenda mbele, atarudi nyuma, lakini ameshindwa.
Yo.
Kwa maana kinywa cha Bwana kimekuokoa.
Hallelujah.
Elaboshatabakasia.
Jesus.
Yesu mwana wa Mungu.
My God, my God.
Kuna vazi umevalishwa na Mungu. Yule mwovu aliwezi. Walipotoka kule kwenye ule moto, mfalme akatangaza wote mumtumikie na kumwabudu Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego.
Shadrach na Abednego. Ah!
Woo! Hallelujah.
We gotta read the Bible.
Ndio.
Yes.
Kuna vitu vingine ukiwa unavisoma kwenye Biblia hauelewi mpaka upite kwenye moto.
Ndio.
Sijui kwa nini. Ndio kama inakuwa kama macho yanafunguka.
Jesus.
Nilikuwa nasoma kila kisiku Shadrach, Meshach na Abednego mpaka nilipopita kwenye moto. Nikasema, oh, aho.
Naho sasa. Hallelujah.
Jesus. Wala kuibaga.
Ni ibara mwibaga.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa Biblia inaongea kuhusu mavazi ambayo yule mwovu anaweza akakuvalisha na wewe huna habari. Hallelujah.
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 Kwa hiyo leo tutakwenda kuona mavazi ambayo Mungu ametuvalisha, lakini tutakwenda kuvua mavazi ambayo tumevalishwa ambayo sio ya kimungu.
Jesus.
Hallelujah.
Biblia inasema katika Mwanzo 3:21, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mke wake mavazi ya ngozi akawavika. Vazi la kiroho ambalo halionekani kwa macho ya kawaida, ila matokeo yake yanaonekana in the natural. Warumi 13 mstari wa 14, Biblia inasema basi bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Wagalatia 3:27 inajibu kwa kusema, maana ninyi nyote mlibatizwa katika Kristo, mmevaa Kristo. Kristo ni vazi lako. Kristo ni ushindi wako. Lakini pia kuna vazi baya kiroho ambalo mtu anaweza kuvikwa kutoka katika ulimwengu wa roho wa giza. Vazi hilo ndilo tunataka tupambane nalo leo kwa jina la Yesu, ili tuweze kuwekwa huru.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mwingine unaweza ukavalishwa vazi la mateso na huna habari.
Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtumishi mmoja alikuwa anaongea, pasta wao alianza kuumwa. Na huyu pasta huwa haumwagi, akaumwa akaumwa. Waombaji wakaanza kuomba. Waombaji walipoanza kuomba, wakamwona yule pasta amevalishwa joho jeusi.
Jesus.
Amevalishwa joho jeusi. Kwa hiyo wakakesha na kuomba na kumuomba Mungu alichanechane lile vazi. Katika ulimwengu wa roho wakaona lile vazi limeanguka. Na siku vazi lilianguka Tanzania huko, na yule mchungaji alipona hapo hapo.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna vitu vinaweza vikaanza kukutokea kidogo kidogo ambavyo sio vizuri. Usivizoee, kwa sababu ukivizoea hautavifanyia kazi.
Mm.
Kitu chochote hata kama ni maumivu, ukishazoea sana unaweza ukachukulia tu ni kawaida.
Ndio.
Kumbe naweza kuwa ni kitu ambacho kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho wewe usichokijua.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza, nini maana ya vazi? Tumeshaongea kwamba vazi inakuintroduce, vazi inaeleza renki yako. Nani mmiliki wa vazi ulilonalo, madhara ya vazi ulilonalo na thamani ya vazi ulilonalo. Kuna mavazi ya kichawi. Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus. Haleluya. Nataka kuruka vitu vingine ili niweze kwenda kwenye point. Biblia inasema kwamba kuna mavazi ya wajane, ya ujane, na yako ndani ya Biblia. Haleluya.
Hallelujah.
Mwanzo 38 mstari wa 19. Mwanzo verse chapter 38 verse 19. Mwanzo 38 mstari wa 19. Akaondoka akaenda zake, akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake. Kwa hiyo tunaona kumbe ujane inaweza kuwa vazi pia. Na uyatima je, unaweza ukawa vazi.
My God. Jesus.
Kuna mavazi ya vita yanajulikana dunia nzima. Ukienda mavazi ya mgambo yanajulikana.
Ndio.
Hamjagundua?
Ndio.
Yes.
Na dunia nzima ukienda mavazi ya kidaktari, madaktari wanavaa nguo nyeupe vile vile, hawachange.
Mm.
Alafu pastor, nimegundua few days ago nilipokuwa nafanya study ya mavazi, nikagundua kumbe na mavazi ya wafungwa nao ni orange. Tanzania ni orange na Marekani ni orange. Inapita mule mule, haiendi mbali. Hiyo ndio kufanya nini? Kukutambulisha kama huyu ni mfungwa. Kuna wakati ambao Paulo, wakati anaitwa Sauli, alikuwa anawatesa sana Wakristo. Nakumbuka
Ndio.
Yes.
anawatesa sana Wakristo. Sasa siku ile ambayo alikutana na malaika, malaika akamwangusha chini. Alafu aliponyanyuka akawa kipofu, akamwambia wewe ni nani? Akasema mimi Yesu naye niuzi.
Biblia inasema kwamba akawa converted, akaokoka, akampa Yesu maisha yake. Alipokwenda kwa wanafunzi wa Yesu, mnakumbuka, walikuwa wanamkimbia kwa sababu walikuwa wamemvalisha vazi la muuaji na waua Wakristo. Huyu muuaji wa Wakristo, lile ilikuwa ni vazi lake. Kwa hiyo kila fasi alienda wanasema badilika, wanasema wewe ulijua kama kabadilika wewe. Huyu mpaka juzi alikuwa anaua Wakristo. Watu muone. Njoo Mungu akamvua lile vazi la uuaji, akamvalisha vazi la utumishi.
Hallelujah. Ndio. Come on.
Na Biblia inasema ya kwamba katika vitabu vingi vimeandikwa kwenye Biblia, yeye alikuwa ni mmoja wao kwa sababu alibadilishiwa vazi.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunamuona Joseph walipokuwa wamekwenda kumuua, walipokuwa wamekwenda kutaka kumharibu Yusufu kwa sababu ya ndoto walizokuwa nazo. Nyie mnayesimulia ndoto zenu zenyewe hamujaruhusiwa na Mungu kusimulia. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akawa anawasimulia ndugu zake. Hakuna kitu kibaya kama kuchukiwa na watu wa tumbo moja. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akawaelezea ndoto zake. Biblia inasema wakasikia vibaya, wakamkamata. Hata sio kumkamata, walimlaghai. Alikwenda kuchunga, wakamfuata kule. Walipomfuata kule, Mama Elene, kitu cha ajabu nilikuwa nasoma jana Biblia mpaka nilicheka. Akili zao ziliwaambia wachukue ile joho ya Joseph, baingize kudamu, bampeleke babake. Ndio evidence kwamba Joseph alikufaga.
Ushahidi.
Kwa nini vazi jamani? Kwa nini vazi? Kwa nini vazi? Jua nini walichukua dress yake ndio wakaipeleka kwa babake kumwambia yule uliyekuwa unampenda yule, njoo huyu sasa alikufa. Njoo kumuonyesha evidence. Marekani kukitokea mauaji, hata kama ameua mtu mwingine, bakakuta nguo yako, ile nguo ile itakupeleka jela. Evidence. Mara ya kwanza jamani, Joseph Yusuf alitafutwa sana. Mara ya kwanza balipeleka joho kumuonyesha babake amekufa. Mara ya pili mke wa Potifa akachukua shati lake tena vazi tena hilo hilo likampeleka gereza. Jamani, kuna nini kwenye vazi?
Come on, mama.
Vazi ambalo linatafutwa. Wewe umevalishwa vazi ambalo shetani analitafuta, lakini wewe hujui. Usizubae. Hilo vazi ni la thamani. Alafu kitu cha ajabu, Brother Josias, Yesu alipokufa bakamnyang'anya vazi yake, bakaanza kugawana. Unasikia ile habari? Wakaanza kugabula, wakaanza kuchaniana. Wewe utachukua hii, wewe utachukua hii. Jua nini vazi? Jamani bandugu, kwa nini ni vazi? Kuna vazi Mungu amekuvalisha. Sasa Mungu ile vazi aliyokuvalisha usicheze nalo.
Ndio.
Lile vazi ndio linakuintroduce kuzimu, kama huyu ni mali yangu.
Jesus.
Biblia inasema ya kwamba Kaini alipomuua Abeli, Mungu akamweka alama. Mnakumbuka?
Ndio.
Njoo wewe, kila utakapoenda watajuaga wewe ni muuaji wewe.
Mungu wangu we.
Kuna alama umewekwa wewe kama mtakatifu. Kuna alama umewekwa wewe kama Mkristo. Usiishiishi kizembezembe tu. Kuna alama Mungu amekuweka. Wewe mwenyewe ndio unajua vazi lako nalitunza kiasi gani. Mimi la kwangu pasta nalijua. Mara nyingi nikiona kunakuwa na confusion huwa nakimbia, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mwenye hekima huyaona mabaya akakimbia, lakini mwovu huendelea mbele akaanguka. Kwa nini? Kwa sababu lazima ujue vazi ulilovalishwa wewe.
Jesus. Come on, mama.
Haleluya somebody.
Hallelujah.
Wangapi wanataka Bwana wavalishe mavazi yake asubuhi ya leo na kukuvua mavazi yote?
Hallelujah. Hallelujah.
Mavazi ya utasa uyavue leo, mavazi ya ulozi uyavue leo.
Jesus. Kwa jina la Yesu.
Watu waliojaribu kukuchezea chezea, wakachezea chezea watoto wako, tunavua mavazi yote.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwamini Mungu aliye ndani yako. Mwambie mwamini Mungu aliyekuokoa.
Ndio.
Tumwamini Mungu aliyetutoa Afrika akatuleta hapa.
Ndio.
Ataendelea kutushika na kutusaidia. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu mkuu. Kila mmoja wetu tusimame juu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Naamini leo sijatumia muda mrefu. Manake mimi ndio mmoja wa kutumia muda mwingi nikihubiri. Mnihurumie, mnihurumie.
No, Mama.
Haleluya.
Yes, sir.
Glory to God. Haleluya.
Hallelujah.
Pastor atakwenda kutuongoza kwenye sala ya kuongea na kutoa mavazi machafu. Sikia, unampokea Yesu kwa kumkiri Yesu kwa kinywa chako. Haya. Kwa Kumkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ya kwamba alikufa na kufufuka toka kwa wafu. Kitu cha ajabu ya kwamba alipofufuka kuna vazi Yesu naye alivalishwa Bwana. Hallelujah.
Haleluya.
Ah.
Oh Jesus.
Halo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna vazi leo Bwana anakwenda kukuvalisha.
Jesus.
Listen, watu wa Mungu, kuna mavazi lazima uyavue.
Ndio.
Unayatamka kwenye maneno. Unajua wakitaka kukulozi wewe, wanaweza kukutumia tu kanguo kamoya. Amnajuaga hili?
Mm.
Zawadi.
Ni ajabu, wakitaka kukuloga wanakutumia tu nguo moja, au wewe mwenyewe unatuma, wewe mwenyewe unatuma zawadi, ile nguo yako ile ile ndio anatumia kukushughulikia wewe peke. Sasa Bwana asifiwe sana. Kwa
Amen.
Haleluya.
hiyo leo twende kumuomba Mungu kila vazi la siri tusilolijua, kila vikao vya siri tusivyovijua, vinavyofanyika kutuvalisha mavazi machafu, vinavyofanyika kututeseke. Vua, vua, vua. Usiseme tu wewe natembea kwa imani, sawa kwa imani, lakini kuna vita katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kuna vita katika ulimwengu wa roho. Wanakugombania. Wanakugombania wewe hujui. Utajua yeye unafanikiwa, tunatembea tembea. Wanakugombania kwa sababu hatujui familia zetu ziliingia kwa vitu gani. Haleluya.
Hallelujah.
Asante Mwokozi. Haleluya.
Naomba kila mmoja inua mikono juu. Funika macho. Mikono yako inapokuwa imeinulika juu na macho yamefunika, nataka ujue jicho la Mungu linakuangalia. Mikono yako ikiwa juu na macho yako yamefunika, nataka ujue ya kwamba mbingu zinakuangalia na zinaona vazi ulilovalishwa. Yamkini kuna uchawi ulifanyika ukavikwa vazi. Yamkini kuna maneno yalitamkwa ya laana na watu wanaokuchukia wakakuvalisha vazi. Yamkini kuna vazi ulivalishwa na ndugu zako na hujui. Lakini Mungu leo anazungumza nasi kwa sababu anataka kutuvua mavazi yasiyotokana na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana ulivalishwa vazi ambalo ni la magonjwa. Wewe kila siku na ugonjwa huu au ugonjwa ule, una matatizo haya au matatizo yale. Inawezekana familia yako, ukoo wako umevalishwa vazi, kila ukifika mahali ukasema jina la ukoo wako, wanakukimbia, wanakuchukia, hawakutaki. Lakini Mungu anaangalia mbinguni, anakuangalia, anataka kukuvua vazi hilo. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Oh, Mungu anataka kukupumzisha. Umeteseka kwa muda mrefu, wakati mwingine umejiuliza maswali, kwa nini siolewi? Kwa nini siowi? Kwa nini sizai? Kwa nini sipati kazi nzuri? Kwa nini magonjwa? Kwa nini siponi? Kwa nini hiki biashara yangu haiendi mbele? Ni kwa sababu umevalishwa vazi. Lakini Mungu mbinguni anaangalia, anasema lazima kulichana hilo vazi kwa jina la Yesu. Hebu sema maneno haya, kila mmoja sema maneno haya. Sema Bwana Yesu. Paza sauti, kila mmoja paza sauti. Sema Bwana Yesu, niko hapa, ninakuhitaji.
Bwana Yesu,
Naomba univue vazi lilo chafu.
lililo chafu, naomba univue vazi lililo baya leo, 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 nivue mavazi niliyovalishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba univue vazi lililo baya leo. Ongeza sauti, leo, leo nivue mavazi niliyovalishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema navua, sema navua, sema navua, sema navua, sema navua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafua, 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 nafua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fungua midomo yako sasa, anza kumwambia Mungu akuvue hilo vazi. Anza kulichana hilo vazi katika ulimwengu wa roho. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa utukufu wote, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunachana mavazi ya kikuzimu, tunachana mavazi ya kichawi, tunachana mavazi ya kurithi, tunachana mavazi ya laana, tunachana mavazi tuliyovalishwa na wachawi na ukoo na waganga. Hilizi, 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 hilizi tunazikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vua, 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 tunakuvua, tunakuvua kwa jina la Yesu, tunakuvua vazi hilo kwa jina la Yesu. Tunawasha moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Eroma mama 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 daraba sekataya mandalaba roko ya mania mama zebaraba kutarama manana mama mama daraboyas.
Tuvalishe mavazi matakatifu, tuvalishe mavazi matakatifu, tuvalishe mavazi matakatifu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Sekerebeleba. Tuvue mavazi ya upofu wa kiroho, tuvue mavazi ya upofu wa kiroho, tuvue mavazi ya upofu wa kiroho, tuvue mavazi ya uziwi wa kiroho, tuvue kwa jina la Yesu.
Asante Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunavua kwa jina la Yesu kutokusikia, kutokuona kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Magonjwa ya kifua, kansa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kansa za vizazi, kansa za vizazi kwa jina la Yesu. Kansa tunavua katika jina la Yesu, tunavua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Esha ora na
Eroma mama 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 dada.
yera
Kwa jina la Yesu.
Hey, yes God.
Haleluya.
Omba, omba, nasikia, omba, omba, shata. Randa rabasika rabarabaha. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hey, hey, kwa jina la Yesu, omba, omba, omba.
Maroko shida baba ya baba.
Omba, omba, omba. Hallelujah.
Inana mama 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 boko.
Jesus, Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tutawale Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Tuvae mavazi masafi, tuvue mavazi machafu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Endelea kututakasa, endelea kututakasa, endelea kututakasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toa mawala makunyanzi katika vazi letu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Marobo yama. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Nataka kuongezea kitu, watakatifu, usichukulie kitu cha juu juu ukiwa unashindwa kuomba. Ukishindwa kuomba kwenye watu wengi, huwezi kuomba ukiwa peke yako.
Ndio.
Kuomba watu wengi ni kichocheo, ni kama kuni iko nawasha kuni nyingine. Usikubali watu wanaomba wewe umenyamaza. Omba, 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 omba watu wa Mungu, cook yourself in prayer.
Jesus.
Jipike ndani ya maombi.
My God, my God, come on.
Chochote kinachokusumbua, chochote au dhambi umefanya, itubie.
Kwa jina la Yesu.
Kuto kuomba, ngoja niwaambieni watu wa Mungu, je, hamjui? Kuto kuomba ni kiburi. Ni kiburi mbele za Mungu, sio mbele zetu sisi. Kiburi mbele za Mungu.
Come on.
Kwa sababu kila aliye masikini huomba.
Ndio.
Kila aliye masikini ana begi.
Ndio.
Umewahi kuona masikini ambaye ni jeuri?
Come on.
Kila aliye masikini, Biblia anasema heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ndio. Jesus.
Omba.
Kora mama
Usikubali kuingia kanisani tu huko.
Kwa jina.
Omba.
Kwa jina
Yes. Yes. Nawapa 5 minutes tuombe tena.
Kora mama
Ombea ndugu zako, ombea wazazi wako, omba, omba, omba. Jamani, tusifanye mchezo.
Kwa jina la Yesu.
Unajua mara nyingi nguvu za giza tunazichukulia juu juu.
Come on.
Unaweza ukazoea nguvu za giza ukafikiri ni normal, mpaka zitakapofanya maafa ndani ya nyumba yako.
Kwa jina la Yesu.
Na ninawatia moyo watu wa Mungu, Kwa wale ambao bado mnatembea na ilizi, nenda katupe hiyo ilizi, nyumba yako haitapona.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Kwa wale ambao mnatembea na kaulozi kidogo, nenda katoe ule ulozi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa nini? Kwa sababu hautafunguliwa.
Ndio.
Acha kufanya mchezo, acha, acha, acha kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya, somebody. Ni wakati wa ukweli na uwazi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama unategemea nguvu za giza, nguvu za giza haziwezi kukusaidia, mwishoni zitakumaliza.
Ndio. Ndio. Katika jina la Yesu.
Eraboshataya.
Okataya mama manda. Katika jina la Yesu.
Kodadabasikariyoshatabakarabah.
Jehova tenda.
Hallelujah. Pray, pray, pray.
Jehova tenda. Kwa jina la Yesu. Mungu tembea mahali hapa.
Pray, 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 pray.
Tunakuhitaji Jehova.
Esha.
Sawa sawa na neno lako. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kondorosa. Ekorabas. Pray. Koriandarababababase. Pray, pray. Shandobarina. Pray.
Tembea, tenda.
Rikabababababase. Pray.
Makota ya mama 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 ndalabo.
Hallelujah. Kerababasia.
Zeparabakanda na maya mama mandalaba. Katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako Bwana. Asante kwa kuwa mizigo tunatua kwako, mizigo tunaitua kwako katika jina la Yesu.
Pray, pray, Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Asante kwa kuwa umetuita. Asante kwa neno lako katika jina la Yesu.
Hallelujah. Karabadadabas.
Ni nani atakayetuokoa na haya?
Oh,
Ni nani atakayetenda kwa jina la Yesu?
hallelujah. Come on, come on, people of God, come on.
Nina mama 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 mandalaba.
Pray. Hallelujah. Pray.
Sekata baba ya mandalaba.
Hallelujah. Omba, omba.
Orabakatalaba ya mandanama.
Omba, nasikia, omba, omba, omba.
Oroko ya mama nana mama masika.
Kwa jina la Yesu, vua mavazi.
Eketoya mama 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 mama.
Vua mavazi, vua, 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 vua.
Orobo ya mama mama ndikasuka. Ikamara mama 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 mama. Kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu na kwa moto. Kwa jina la Yesu na kwa moto. Hallelujah.
Hallelujah! In the name of Jesus.
Hallelujah. Glory, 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 Jesus.
Hallelujah.
Yes, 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 yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh, yes, God. Asante Bwana.
Hallelujah.
Asante Mwokozi.
Ina mama mahana.
Wiki ijayo tutakwenda kula chakula cha Bwana.
Jesus.
Wiki ijayo tutakuwa na meza ya Bwana. Hallelujah. Ili uponyaji wetu uweze kudhihirika. Si unajua inabidi ule chakula cha Bwana ili kiweze kukamilisha Ukristo wako. Biblia inasema ulikufa pamoja na Kristo, ukafufuka pamoja naye. Na alipokuwa anawapa wale wanafunzi wake chakula cha Bwana, akasema mnanila mimi. Haleluya. Yaani mimi Yesu nitakwenda kukaa ndani yenu, nitafanya kazi pamoja nanyi. Haleluya.
Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Mwokozi.
Hallelujah. Hallelujah. Roho Mtakatifu anatembea. Roho Mtakatifu anatembea. Usibakie mkavu. Usibakie mkavu. Usikae mkavu mkavu hivyo. Lazima ukubali kuguswa na Mungu. Inaweza kuwa ngumu kuguswa kwa sababu bado unaamini ulozi, bado unaamini hilizi, unaamini hilizi. Lazima uache hilizi kama unataka Mungu akutembelee. Lazima uache mambo yasiyopendeza kwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Asante Bwana, umetutembelea leo. Tembea mahali hapa sasa kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa wema wako. In the name of Jesus. Hallelujah. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Hebu imba. Damu ya Yesu kusafisha kabisa. Hebu kabla hatujamaliza, kama uko hapa ndani umeona jinsi ambavyo shetani anakupinga sana, na unajua ya kwamba maisha yako hayampendezi Mungu, kuna mahali mambo hayaendi sawa sawa. Unajua kabisa kwamba mimi kusema ukweli, Yesu akisema anauliza hapa, Mimi sijaokoka lakini napenda nianze upya. Kama uko hapa ndani unataka uokoke, unataka uanze upya. Unawezekana ulikuwa umeokoka lakini uliteleza, unataka uanze upya. Au umeokoka lakini ulikuwa huombi, unataka uanze maisha ya kuomba upya. Hebu nione mkono wako, inua mkono juu. Naona mikono kila mahali, mikono juu, mikono kila mahali. Haleluya, haleluya. Asante kwa mikono, asante kwa mikono. Weka mkono wako chini katika jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Weka mkono kwenye moyo wako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, umeiona mikono ya watoto wako ambao wameona kuna mahali wanahitaji kuanza upya maisha yao, wanahitaji kuanza upya maisha yao ya kuomba, maisha yao ya kukutii, maisha yao ya kukupenda, maisha yao ya kukuamini, maisha ya kusoma Biblia, maisha ya kuomba, maisha ya kukutolea, maisha ya kukuogopa. Leo kwa jina la Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu, ukawatakase, ukawatakase kwa damu yako, ukawatakase kwa moto, ukawageuze, ukawatie nguvu tena. Weka uamsho ndani yao, uamsho ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakemea mapepo na roho za kishetani zinazowashika, hawaendi mbele kwa jina la Yesu. Achilia, achilia, toka, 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 achilia, toka, wewe mapepo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umetenda. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na kila mmoja kwa sauti sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Jesus. Baba, pokea utukufu wote kwa kumtumia mtumishi wako Nnunu na kwa kututembelea leo. Tumeisikia nguvu yako, tumemsikia Roho wako akisema, tumesikia uwepo wako mahali hapa. Tunakurudishia utukufu wote. Asante kwa kututembelea tena leo. Pokea utukufu Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya kila jambo. Ni katika jina la Yesu tunaomba sasa, tunapofikia mwisho wa ibada yetu, na waombea watu wako hawa, utatembea nao katika jina la Yesu, utawalinda kwa jina la Yesu, utawashika na mkono wako kwa jina la Yesu. Ninaweka mikononi mwako, damu yako ikawalinde, ukatembee nao, walinde njiani katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na ugonjwa wa korona katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikawalinde na ugonjwa wa korona na magonjwa mengine na ajali na matatizo, wakatembee chini ya ulinzi wako kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto tangulia mbele yao ukawalinde Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja kwa sauti sema haleluya, sema haleluya. Glory to Jesus. Ukiwa bado umesimama, nikushukuru wewe ulioko hapa ndani na wale wote ambao mmejiunga nasi Facebook Live. Mungu awabariki sana. Neno hili likakutia nguvu na ukayasikiliza mafundisho haya kila mara, kila mara yapate kuingia ndani yako. Na washukuru kila mmoja ambaye umeweza kuja kwenye ibada ya leo. Mioyo yetu kama wachungaji tunatiwa nguvu sana tunapoona kuna jeshi la Yesu bado haliwezi kukaa nyumbani. Katika jina la Yesu, Bwana awatendee wema. Tunawabariki kila mmoja wenu baraka za mbinguni sawa sawa na neno la Bwana. Ukabarikiwe nyumbani kwako, watoto wako wakabarikiwe kwa jina la Yesu, familia yako ikabarikiwe kwa jina la Yesu, afya yako ikabarikiwe kwa jina la Yesu, biashara yako ibarikiwe kwa jina la Yesu, uchumi wako ubarikiwe kwa jina la Yesu, kazi ya mikono yako ibarikiwe kwa jina la Yesu. Bwana akulinde, akuzungushie moto wa ulinzi katika jina la Yesu. Kokote utembeako, Bwana atangulie, akupiganie katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Tunawatakia kuwa na siku njema. Tutaonana tena kwenye maombi ya simu siku ya Jumanne saa 2 usiku. Ni maombi kwa simu. Hakikisha umeingia kwenye maombi kwenye simu Jumanne saa 2 usiku, na siku ya Alhamisi, siku ya pili na siku ya nne tuna maombi kwenye simu. Halafu Ijumaa hii tutakutana hapa usiku kwa ajili ya mkesha. Amen. Maombi ya mkesha jamani, lazima tuchakaze. Amen. Tunamwomba Mungu mengi. Kama serikali mpya hii imeingia, hatujui itakuja na vitu gani. Lazima tujipike ndani ya maombi. We have to cook ourselves in prayer. Hallelujah. Mungu awabariki sana, tunawapenda, muwe na siku njema.
Hallelujah.
Bye bye.